Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa, hii ni video ambayo inamuonesha bwana akiwa anaonesha mavazi yake ambayo anapatikana dukani kwake, lakini pia anaonesha jinsi ambavyo mtoto kaumbwa kaumbika. Na by the way, jana niweza kukuletea story kwamba kuna uwezekano kasharudi Tanzania kwa sababu aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat. Ilikuwa ni picha ambayo inaonyesha location ni Dar es Salaam, Tanzania. Kwa nikakwambia kwamba Hamisa kuna uwezekano mkubwa tayari kasharudi, na of course tokea juzi hajawahi tena kuposti, sio juzi tu, nadhani juzi iliyopita tarehe kuanzia kama tarehe 14 hivi mpaka leo tarehe 18 hakuna, amepunguza sana kuposti akiwa Marekani. Kwa hivyo manake kuna uwezekano mkubwa kwamba kasharudi Tanzania kuendeleza biashara zake ambazo Hamisa Mobetto anazimiliki. Kupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini, ambapo hapa anasema kwamba umependeza sana mrembo, if beautiful with a person. Akaja akasema kwamba ashikilia hapo hapo, Azizi bado anaweza kukimbia hadi kwamba ashikilia hapo hapo, Azizi bado anaweza kukimbia hadi asiweze. Akasema kwamba wow, you are such amazing girl. Akasema kwamba Mungu ukumbuke na wengine, nikumbuke na mimi. Huyu akaja akasema kwamba hakunaga nguo imeharibikia kwa Mobetto. Jamani, kuna wewe na mimi sasa. Kwamba kuna wewe na mimi sasa. Alafu akacheka. So huyu hapa manake anajibeza mwenyewe, anasema Hamisa hajawahi kuchukizwa na nguo yoyote ile. Kila nguo ambayo anaivaa unakuta inampendeza kweli kweli. Lakini watu wengine ndio hivyo, zinawakataa. Watu wengine ndio hivyo, wanaonekana kama vituko na vitu kama hivyo. Lakini kwa Hamisa Mobetto kila akivaa nguo yoyote ile basi inamkaa inampendeza. Kwa sasa kwamba nasemaje tajiri, huyu akaja akasema kwamba my dear, ulitoka Amerika alafu ukanyamaza, haki nimekumisi sana. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa alitoka Amerika kimya kimya. Alafu akanyamaza, hakutaka hata kuambia mashabiki zake kwamba jamani nimesharudi mjengoni, kimya kimya. Kwa sasa kwamba mbona sioni comment ya Aziz Ki? Kwa sasa kwamba nakupenda sana. Huyu akasema kwamba umeenda location hujanipikia chai. Huyu akaja akasema beautiful. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wangu mie nakupenda sana. Huyu akaja akasema big up sana sister. Huyu akaja akasema kwamba Mobetto. Wasa kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba mimi Hamisa nakupenda sana. Anasemaje mwingine? Anasema kwamba kama bado haujapata mkeka wa leo. Okay. Hawa ni wazee wa kubet. Huyu akaja akasema kwamba anasema Hamisa bora umerudi bwana. Aziz Ki mpira kiwango chake kilikuwa kinashuka. Anasema kwamba kwa sababu yako. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mwanamke mzuri, shepu nzuri, hakika wewe unanifaa. Huyu akaja akasema kwamba bi mzuri sana, piskali yenye kutumia akili zake vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba katika mastaa wa Bongo wewe ndo una shepu nzuri, kila kitu umesimama. Kwa sababu kwamba mimi nataka ile nyingine. Okay. Sasa kwamba umetisha sana dada yangu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba haya dada, hebu rudi. Hebu rudi, kijana hafanyi vizuri huku, magoli yana mkata, bila shaka anakuwaza. So huyu hapa anamwambia kuhusiana na Aziz Ki kwamba Aziz Ki kiwango kinashuka, hafungi tena magoli. So huyu hapa anasema kwamba inawezekana ni anamuwaza Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba my role model. Huyu akasema kwamba wewe ni nani alikufundisha hizi pozi za uchokozi? Uko vizuri sana we mrembo. Huyu akaja akasema nyie Hamisa ni mzuri bwana.
Hamisa ni mzuri bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sijui Hamisa ni kuita jina gani ambalo itakufaa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kwa nini wanawake wazuri wenye kila kitu hawaolewi? Kwa sababu kwamba my love, usirudi Tanzania. Anasema kwamba ila ukipata muda pasipoti yako ninayo, ila pesa tu ndo sina. Anasema kwamba my love usirudi Tanzania, ila ukipata muda passport ninayo, ila pesa tu ndo sina. Okay. Huyu akasema kwamba kuna muda inabidi uachane na baadhi ya watu kwenye maisha yako, kwani wanakuchelewesha mafanikio yako kama utaendelea kuwang'ang'ania. Huyu akaja akasema kweli kabisa unaoyasema niliyasomaga kwa Manifest for the Better. Anasema kwamba nazidi kujifunza vingi mpaka leo kuelekea ndoa yangu. Mimi najifunza vingi ikiwepo hili ulioliandika hapa. Anasema tusikatalie kubaki na watu ambao tukiwaacha waende tutafanikiwa zaidi. Huyu akasema kwamba fact kabisa, wale mbwa Watandale walidai ukoo umejaa, safari hii wamepata walichokitaka. Khadija Kopa kiboko yao, anawaharishia urojo. Anasema kwamba wamejificha. Hamisa hongera sana mama la mama. Anasema Mungu amejua kukuinua. Kwa sasa kwamba oya aliyeweka pilipili kwenye maji ya choo cha stendi cha Morogoro Msamvu. Hii dunia ni ndogo sana. Nimeghairi safari kwa ajili yake. Anasema sisi ni people tutakutana. Sasa kwamba fanya urudi kipenzi chetu raia wa USA. Kuna watu wangejua chuki zao kwako ndo mafanikio yako, basi wasingelikuwa wanakuchukia. Huyu akasema kwamba God bless you madam. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema sema wewe bwana mie nimetoa wimbo una siku 10 YouTube lakini viewers wake ni wachache. Nendeni mkanisupport, okay. Kwa sababu kwamba wao mrembo mwenzangu mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba wewe jiposte tu mwaya, mimi naandika zangu story za pono watu wanajimaliza wenyewe huku kwenye page yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba zamani nilikuwa nadhani Ulaya hakuna miti wala majani. Kwa sababu kwamba nitumie 100 kama unayo na emergency ya Hamisa Mobetto. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.